Ni ripoti za Ayo TV kutokea Kariakoo jijini Dar es Salaam, eneo ambalo limedondoka ama kuporomoka jengo la ghorofa ambalo limesababisha majeruhi na vifo kadhaa, huku ripoti mbalimbali zikiendelea kutolewa, ikiwemo hivi punde tumetoka kuzungumza na kamishna wa jeshi la zimamoto na uokoaji, ambapo ameelezea juu ya watu waliopo ama waliosalia huko chini ya jengo na kusema kwamba wanaendelea kuwasiliana nao huku jitihada za kuwaokoa zikiendelea, ikiwemo tayari wamekwisha wapelekea baadhi ya huduma ikiwemo oxygen sambamba na glucose. Mimi natumika na tuungane kwa ripoti zaidi.
Niko hapa kutoa taarifa ya operesheni ya uokoaji ambayo inafanyika. Shughuli hii imeendelea kwa muda wote tangu tukio lilipotokea jana na mpaka usiku wa leo kazi hii imeendelea, na sasa hivi tunaendelea na kazi hiyo ya uokoaji. Hali ilivyo kwa sasa ni kwamba bado kuna watu wako chini na mawasiliano yanafanyika na watu hao ni wazima. Tumefanikiwa kuwapatia maji, kuwapatia glucose pamoja na kuwapa faraja kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko hapa na tutahakikisha wanatoka wakiwa wazima. Tumefarijika sana kwa sababu tumeweza kuwapatia hizo huduma wakiwa ndani ya shimo, lakini pia tumeweza kuwasiliana nao. Kwa hiyo huduma ya uokoaji inaendelea mpaka sasa. Majeruhi kadhaa wameendelea kupatikana kutoka kwenye basement ya jengo na wamepelekwa kwenye hospitali kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo ndugu wananchi, naomba niwaeleze kwamba vikosi vya uokoaji vikiongozwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji viko imara kuhakikisha kwamba ndugu zetu ambao sasa hivi bado wako chini kwenye vifusi wanapatikana wakiwa salama, na tunawahakikishia kwamba ndugu zetu hao watapatikana wakiwa wazima. Juhudi zinaendelea na tuna vifaa vya kutosha. Kuna changamoto tumekutana nazo wakati wa zoezi la uokoaji. Kwanza ni jinsi jengo lenyewe lilivyo. Tunakuta kwamba zipo kuta nyingi katika jengo. Sasa kuwafikia majeruhi wetu tunawatafuta, inabidi tuvunje karibu kuta 2 hadi 3. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto moja kubwa sana, jinsi structure ya jengo ilivyokuwa kidogo imetusumbua. Njia tulizotumia kuwafikishia mahitaji ndugu zetu walioko huko chini ni kwamba tumetoboa mashimo, na bahati nzuri wao wenyewe wakiwa kule chini walikuwa wanagonga kuonyesha kwamba kutusaidia sisi tujue wako sehemu gani. Sasa baada ya kujua maeneo yale, kwa huduma haraka tukajitahidi kutoboa ili tuwape huduma, lakini pia wafikiwe na hewa.
Afande, majina yako kwa ukamilifu.
Majina yangu naitwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji John Masunga.